TSK Media, it's an enhanced platform for deliberate conversation that concern you and the citizen of Kenya. TSK Media, transparency being our tradition.
Hujambo msikilizaji, na natumai kwamba ubuheri wa afya, na ndio sasa tumerudi tena kukupasha ya hivi punde, na ni kwamba msanii Bozen TZ kutoka taifa jirani la Tanzania kupitia mahojiano na kituo kimoja cha redio humu nchini kwa utambulisho yani 01 FM aliombwa kuzungumza fluent English, lakini kama tunavyowajua majirani zetu,
Bozen msanii kutoka 255 azungumze na pure English.
Kayachemsha, yani in short kayakanyaga. Na hii hapa kauli yake aliyoyasema, msikilizaji.
Bozen,
Tunaenda kusema la Kiingereza.
Hii kitu yote ambayo unanieleza ungenielezea tu kwa Kizungu.
Mimi naweza kutry lakini sio mzuri sana kwenye Kiingereza.
Okay, just try, just try. Maybe if you are finishing, what message do you have for Kenyans and to the listeners of 001 FM?
Okay, there's something I can say.
Okay.
For 001.
Yes.
I can say that. Just trying to in English. Eh?
Okay.
Okay. I want to see a big support to support my music. I'm from Tanzania. I'm so happy and I'm so proud for my song.
Okay.
To for my song to be part of yani I'm proud to be I'm proud my songs to wanasema kuingia to get in, you understand? Kenya.
Bozen, kwa Kiswahili nao umenipiga chenga, lakini kwa Kizungu nimepata mahali ambapo hata mimi nimekupiga chenga sana.
Yeah, okay.
My brother.
Ndio hivyo tunavyosema.
My brother. Thank you very much kwa kuweza kuzungumza nasi.
Naam, msikilizaji, bila shaka sauti hiyo umepata kuisikia. Na je, majirani tu wazungumzie vipi katika swala hili ya lugha ya Kiingereza? Maana wasemayo ni mengi. Nidondoshe komenti yako katika comment section, na pia usisahau kulike, kushare na pia kusubscribe katika chaneli yetu uendelee kupata habari zetu za TSK Media. Asante.